Mmewatelekeza watoto wenu, mmewaacha kwa mama zao na hamna habari nao kabisa. Wakati uwezo wa kuwasomesha mnao na uwezo wa kuwahudumia vizuri hao watoto mnao, lakini mmewatelekeza. Na ndio maana leo kuna kundi kubwa sana la masingomaza. Hawa masingomaza wanalea watoto peke yao, baba zao wako wapi? Baba, unakubali vipi unaenjoy na maisha na wanawake wengine, wakati mke wako uliyemzalisha na watoto wako uliowazaa wanalia kule, wanapata tabu kule? Ujue kwamba wale watoto wanapopata tabu kule, wanateseka, wanalia, na unadhani ni nani wanamlilia kama sio wewe baba ambao uliwaleta duniani? Kwa ndio maana unaweza ukajikuta kuna mambo yako mengi hayaendi, hata kama leo unajiona unafanikiwa, hata kama leo unaona mambo yako yanaenda, lakini nataka nikuambie, kwa sababu ya machozi ya wale watoto ambao umewatelekeza wanalia kwa ajili yako, iko siku yatakutafuna hayo machozi, iko siku yatakuadhibu hayo machozi. Lakini pia kuna watoto ambao mmekulia kwenye familia mazingira duni, familia masikini. Pamoja na kwamba mmezaliwa kwenye familia masikini, wazazi wenu walijitahidi sana kadiri walivyoweza, wakakuhudumia, wakakutunza, na wakati mwingine wakakusomesha, ukasoma, ukamaliza, ukaanza maisha yako. Baada ya kuanza maisha yako, umeambatana na makahaba, umeambatana na wanawake, umeambatana na starehe, umewasahau wazazi wako. Na wengine mmeambatana na wake zenu na waume zenu, mmewasahau wazazi wenu. Wale wazazi kule vijijini wanalia machozi. Wengine wanasema laiti tungejua tusingezaa. Wengine wanasema laiti tungejua tusingemsomesha. Wanavyoongea maneno haya kwa machozi na kulia, machozi ya wazazi wako hayawezi kukuacha salama. Nimekuletea somo hili, nataka ubadilike. Inawezekana mambo yako hayaendi na haujui. Hebu jitathmini kwenye maisha yako, ni wangapi wanalia kwa ajili yako? Je, wazazi wako, watoto wako wanakuwazia mema? Wanakuwazia baraka? Mioyo yao inawaza nini inapokumbuka jina lako? Kuna watu kwenye maisha yenu, kila mtu anapokumbuka